Shemeji.
Vipi?
Salama kwema.
Kwema.
Vipi maendeleo?
Mguu wangu nashukuru Mungu ndio hivyo hivyo.
Shemeji, unakumbuka siku ile nilichokwambia?
Hapana, nikumbushe.
Unakumbuka nilikwambia kuwa mkeo ana mahusiano na yule mgeni aliyekuja hapa kijijini?
Eh, nakumbuka.
Sasa leo nimewashuhudia kwa macho yangu. Mkeo na yule mgeni wanaingia ndani katika nyumba ya Ali.
Unasemaje? Hebu rudia tena, unasemaje?
Yaani Shemu, ninachokwambia ndio hicho. Na kama uamini, mguu wako mguu wangu, twende kawashuhudie. Taratibu, pole pole.
Hebu twende.
Natembea mwili bila nafsi yangu, mengi yananikabili.
Shem, mimi naishi hapa hapa. Kule siwezi kufika.
Shemeji, kwa nini usinifikishe mpaka kule?
Hamna, wewe si unapajua wewe nenda.
Nitakuja tu hapa.
Mimi nikifika kule tatizo litazidi, nitaonekana mimi ndio nimekuja kukuambia wewe. Yaani hapa, ila ninachokuomba Shem, kule usinitaje. Mimi ni bora niishi hapa hapa nirudi.
Sawa, sawa.
Sawa, usinitaje lakini mimi naondoka.
Sawa shemeji. Haya, asante.
Haya.
Ama mizimu ya baba na mama nimeikosea, maana kila ninalolifanya ninajisumbua kwa ya maradhi, hadi mpenzi umekuwa adui.
Hey.
Twende basi nikusindikize. Utakuniaje? Utaki? Asante. Asante sana. Nikupe hela kidogo ya matumizi. Na kutosha.
Endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni. Kwa nini mnaacha kupumbavu kufanya? Endeleeni nakwambia. Fatuma. Unaondoka nyumbani na kuuliza unaenda wapi? Unajifanya hutaki kuaga, kumbe unakuja kufanya pumbavu, si ndio? Nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe.
Bwana Shakii, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza ndugu yangu. Bwana Mwisho, imekuwaje tena hapa?
Simuelewi.
Sasa shika. Hebu twendeni kwa mwenyekiti.
Sawa bwana Shakii, nimesikia tatizo lenu. Lakini hili tatizo lisingetokea sama na huyu kumpokea mgeni pasipo sheria. Hivyo bwana, tuambie kwanza, utampokeaje mgeni hapa kijijini bila kutupa taarifa sisi hapa na kijiji?
Ni kweli mwenyekiti, najua nimekiuka sheria. Kwanza naomba mnisamehe. Mimi nilivyokutana na huyu ndugu yangu hapa Bwana Mwisho, alinieleza matatizo yake. Kama ni binadamu ulinijia moyo wa huruma, na nikaamua sina budi niweze kumsaidia. Alivyonieleza nikamwambia basi haina shida, njoo nyumbani, tutakaa pale, tutatafuta huyo ndugu yako. Endapo umemuona basi itakuwa heri, endapo hujamuona itabidi nikufikishe kwenye ngazi za sheria ili kwa msaada zaidi.
Sawa bwana. We bwana, wewe ulikujaje hapa kijijini bila taarifa yoyote, kutoa taarifa kwa mwenyekiti wala ilikuwaje?
Samahani kwanza mwenyekiti, mimi nimekuja kumtafuta ndugu yangu. Alinipokea Ali akaniambia atanisaidia na nilijua atafuata taratibu zote. Mimi nimetokea mjini Dar es Salaam, nimekuja huku kumtafuta ndugu yangu.
Ndugu yako nani huyo?
Anaitwa Mchuzi.
Mchuzi. Mchuzi, unasema Mchuzi?
Ndio.
Mchuzi Ndunduke?
Mimi naitwa Mwisho Ngando.
Mwisho Ngando. Mtoto wa Ashura.
Ndio.
Ashura Ndunduke.
Ndio, ni mtoto Ashura haifungi.
Huyu ndugu yako.
Mwenyekiti.
Ndio.
Mimi mbona nashindwa kufahamu hapa. Inawezekana vipi mimi nikawa ndugu na huyu?
Huyu ni ndugu yako.
Mama mmoja, baba mbalimbali.
Kivipi mwenyekiti?
Mwenyekiti, unataka kuniambia huyu ndio Mchuzi? Mchuzi ndugu yangu, najua nimekosea pakubwa sana, naomba unisamehe.
Mimi nikusamehe wewe? Yaani hata shuke Jibril leo hawezi kusuluhisha kesi hii. Wewe umenifanyia kitendo cha kinyama sana.
Mchuzi. Mwenyekiti, Mchuzi.
Unaenda wapi sasa?
Mume wangu samehe. Samehe mume wangu.
Nani akusamehe? Mimi leo tena nikusamehe wewe? Wewe humu ndani uingii na kutolea kila kilicho kwa chako. Kilichobaki ni kuchukua mizigo yako uende huko unapopajua.
Naomba usamehe mume wangu.
Hebu nisikilize. Fatuma, wewe ustahili kusamehewa na mimi. Eti kama ungetaka msamaha wangu mimi, ungenisikiliza vitu ambavyo nafanya, vitu ambavyo nakuambia. Mara nyingi wewe unakwambia mke wangu usirudi usiku, unarudi usiku. Eh?
Samehe mume wangu.
Unaniona mimi ni mwenye nazi. Kweli?
Naomba usamehe mume wangu.
Na wewe unafuata nini nyumbani kwangu?
Shaki, tambua wewe ni rafiki yangu.
Nani rafiki yako? Mchuzi, hamna ndugu mpumbavu kama wewe katika maisha yangu. Toka, sikutaki.
Mchuzi.
Mbona unanifuatafuata? Na wewe sihitaji kukuona katika maisha yangu.
Hapana Mchuzi, mimi ndugu yako Mchuzi. Sisi wote ni watoto wa Ashura haifungi. Naomba unisamehe Mchuzi. Nakuomba Mchuzi. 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 Kama unaona unastahili kuniua, niue. Niue Mchuzi. Mchuzi. Najua hujui. Hujapata malezi ya mama Mchuzi. Sisi wote watoto wa mama mmoja. Mchuzi, Mchuzi ni mdogo wangu. Sisi wote watoto wa shule haifungi. Mimi kama Jafra nipo usia mimi. Nyinyi mpo wawili. Mtafute mdogo wangu yupo kijijini. Leo mama amefariki Mchuzi. Najua nimekukosea. Mchuzi. Naomba msamaha mdogo wangu. Najua nimekukosea Mchuzi. Sema Mchuzi.
Natembea mwili bila nafsi.